Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia hivi leo imepokea msaada mkubwa kwa huduma zake za afya baada ya kupokea vifaa vya matibabu vyenye thamani ya shilingi milioni 100 kutoka kwa HCG Healthcare ya Ujerumani. Mwandishi wetu Emmanuel Juma na kina cha taarifa hiyo.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi vifaa hivyo, Gavana George Natembeya alisisitiza umuhimu wa vifaa vipya ambavyo vinajumuisha mashine 20 za usafishaji figo, vitanda vya hospitali, viti maalum na kifaa cha kutibu maji. Gavana Natembeya alisisitiza kujitolea kwa serikali yake katika kuinua viwango vya huduma za afya, akithibitisha mipango ya kuendelea kutafuta ushirikiano unaounga mkono dhamira hii.
Tumekuwa na challenge ya dialysis machines, ile equipment ambayo inatumiwa kuosha wagonjwa wetu damu, haswa wale ambao wako na challenges na figo. Unajua figo inatumia kuosha damu, na hawa wagonjwa wasipooshwa damu wanakufa. Kule KCH kulikuwa na vitanda vinne peke yake ambazo zilikuwa zina serve kaunti mzima, na kupitia kwa ushirikiano wetu na marafiki wetu kutoka kule Ujerumani, kuna wale ambao walikuwa wametembelea kwa ofisi, tukaongea na tukaomba kwamba watutafutie equipment, na wakakubali, wametutafutia equipment inaitwa dialysis machines, wametuletea equipment 20. So kutoka kwa 4 tumeenda 20. Mimi nilipromise wakati nilikuwa naomba kura ya kwamba masuala ya afya tutaipatia kipaumbele, na hapa sasa mambo tumeanza kufanya hiyo kazi, hatutaki watu wetu wahangaike tena.
Pia alitangaza kuwa wahudumu wa afya watapitia mafunzo maalum hivi karibuni ili kuhakikisha mashine mpya za usafishaji figo zinatumiwa kwa ufanisi. Mashine hizi zitatoa msaada muhimu kwa mamia ya wakazi wa Trans Nzoia ambao awali walilazimika kusafiri umbali kwa matibabu ya usafishaji figo.
Ya kwamba pia kutakuwa na further training kuhakikisha kwamba
Natembeya pia aliwahimiza wakazi wa kaunti kujisajili kwa mpango wa matibabu wa SHA uliobuniwa kusaidia kupunguza mzigo wa kifedha wa gharama za huduma za afya. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.